Ipo kwenye uongozi. Kwa sababu kwa nini nasema shida iko kwenye uongozi? Uongozi naingia madarakani, walituahidi kuhakikisha kulinda vikombe vyetu. Vikombe vyetu vinalindwa, sio bunduki, sio silaha yoyote. Ni wachezaji wazuri kuonesha performance nzuri, kuweza kulinda vikombe vilivyokuwa vimejaa pale klabuni kwetu. Nazungumzia vikombe vitatu ambavyo ilikuwa ni kombe la ngao ya jamii, ilikuwa ni kombe la shirikisho Azam Federation, ilikuwa ni kombe la NBC. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba sasa hivi amebaki na kombe la dhuluma la ngao ya jamii. Ndio maana nasema uongozi lazima ujitathmini. Na mimi kama mwana Simba ambaye sina tawi, so kama JB anakwenda kuomba msamaha, mimi siombi msamaha, sina tawi. Viongozi tunawapa siku 7 kuanzia siku ya leo Jumatano, waachie madaraka. Mimi Sam Simba naongea, siogopi jambo lolote. Ndugu waandishi wa habari, natoa siku 7 uongozi wa Simba. Ina maana ukiongozwa na Mangungu, ukiongozwa na Try Again, waachie madaraka ya Simba. Haya ni mapinduzi na watangazia, waiachie Simba. Nina uhuru wa kuongea sehemu yoyote, ili mradi nisivunje sheria ya nchi. Simtishii kiongozi, mimi nawaomba waachie madaraka, ninatoa siku 7.
Kwani Simba kuna nini mpaka mnatoa siku 7?
Yep. Viongozi kwanza wanashindwa kujitathmini. Ukichukua mawazo ya kila Mtanzania ambaye ni shabiki wa Simba, analia na viongozi. Wale wachezaji tunaosema ni wabovu hawajakuja wenyewe kwa miguu pale, wameletwa na viongozi. Ukichukua maoni ya mchezaji shabiki mmoja mmoja wa Simba, analia na wachezaji. Mimi naamini pale Simba wale wachezaji baadhi yao ni wazuri. Hauwezi ukapata wote wachezaji wote ni wabovu. Hicho kitu mimi siamini.
Simu iname, inyanyue juu afu iname.
Simba ina performance nzuri sana kwa sababu tuliona, sababu mpira wa mchezo wa miguu ni mchezo wa wazi.
Nipandishe juu. Umeona hiyo?
Tuliona Simba wamecheza na Wydad Morocco.
Hapo lazima uishike.
Kitu Simba walichotupa ilikuwa ni full package.
Shika tu nani. Yaani
Japo wanasema kwamba Mamelodi ilikuwa inajiungaunga, lakini wale ni majiant wakubwa katika bara la Afrika.
yaani umeona shika hapa. Sawa, unaishika hivi.
Simba walienda kucheza nao, ni mistake ndogo ambayo ilikwenda kuruhusu goli dakika ya 90.
Fanya hivyo tu.
Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wa Simba kuna mambo ambayo yako nje, hawawezi kukaa mbele ya media hivi kuongea. Ni kosa kubwa na mikataba yao nahisi hairuhusu hivyo.
Pengine labda Samu, tungekupa nafasi ndani ya Simba uwaondoe wachezaji miongoni mwao, unadhani kina nani na kina nani ungeweza kufagia hawastahili kabisa kuwepo ndani ya wekundu wa Msimbazi Lunyasi?
Mimi naweza nikawa tofauti kabisa na Watanzania wengi. Mtu wa kwanza namtoa Chama. Niulize kwa nini?
Kwa nini Samu?
Yaani kirusi kikubwa Simba pale, mfumo ambao unabebwa na mchezaji Chama. Chama anabeba mfumo ambao ni wa hovyo. Hebu iangalie Real Madrid.
Sam.
Kiongozi mkubwa Madrid alikuwa analia na mfumo mzuri wa Madrid kipindi kile Cristiano Ronaldo yupo pale. Alitamka kwamba inahitajika nimtoe Cristiano Ronaldo, nilete watu wenye mfumo tofauti tofauti. Chama yeye, kocha anaokuja yoyote ni lazima alink kwanza kwenye mfumo wa Chama. Sijui mnanifahamu jamani?
Nakuelewa sasa.
Na haki ya kuongea. Kama wewe unaona mimi naongea pumba, na wewe pia unaweza ukaomba press ukaongea. Chama, watu wengi sana wanampenda Chama lakini hawajajua madhara ya Chama pale Simba Sports Club. Hiyo ninazungumzia kwa mchezaji mmoja mmoja. Simba pale baadhi ya wachezaji wengi natakiwa waachwe, na hili lazima watu wafanye maamuzi magumu. Mfano mzuri tukiongelea Yanga, kuna mambo maamuzi magumu ameyafanya na sasa hivi kuna vitu wanaviona faida yake. Chama ukianza transition nyuma ya mpira, Simba wanapoanza mashambulizi, ikifika kwa Chama, Chama anaua mashambulizi yote, anataka yeye mfumo wake ndio uende ukafanye mashambulizi. Mpira ule sasa hivi umeshakufa. Simba lazima wafanye usajili wa striking ya wingers ambao wanatembea. Sijui tunaelewa? Mawinga ambao wanatembea na falsafa yetu sisi ya kudominate mpira. Watu wengi wanaweza kupingana na mimi kwenye hii press ambayo mimi nafanya leo kwamba ni kwa nini Chama ni mfalme. Chama ni mchezaji mzuri. Klabu yoyote katika ukanda huu Afrika Mashariki kama sio bara la Afrika zima wanamhitaji Chama. Lakini je, Chama anaweza kukliki kwenye vilabu vingi? Ni mtihani. Nachokuomba kama wewe ni shabiki wa Simba, ifuatilie interview na wewe unaweza ukaandika comment yako pale kulingana na haya ambayo nayoongea. Ndugu mtangazaji, wapo wachezaji wengi sana Simba wanahitajika kuipisha Simba.
Ulikuwa hawana uwezo wa kuvaa logo ya Simba kwenda kupambana na ukubwa wa Simba ambao ulikuwa upo.
Kina nani hao?
Mimi mtu wa kwanza Fred Jobe, wale walikuwa hawastahili. Na kwa sababu gani? Na evidence ya kuongea hivyo, kocha Benchika mwenyewe haendani nao katika mifumo yao. Mchezaji mkubwa kama yule Jobe anasema kwamba yeye ameletwa pale kuja kuipambania Simba, anashindwa kwenda kucheza kwenye mechi kubwa ya National, anashindwa kwenda kucheza kwenye dabi kubwa ya Simba na Yanga. Hivi ni mchezaji umemleta kwenye mechi gani? Ya Dodoma Jiji na Mungo. Lazima tufike wakati tufanye maamuzi magumu kwenye huu uongozi. Mimi sitofumbia macho. Mangungu, kama unanifuatilia, try again mzee wangu, tunawapa siku 7. Muiachie Simba, muangalie majukumu mengine ya kufanya.
Kama ikitokea hawakujiuzuru kama ambavyo unazungumza, hawakuiachia, Sam Simba una uamuzi gani?
Hii nimetoa mimi suspension. Inatakiwa wao waipokee. Siku 7 sizipo. Tuombe uhai. Wasipozipokea, mimi sina uwezo wa kukutana na Mangungu. Sijui ofisi yake, sijui anaishi wapi, lakini ninaamini hiki ninachokiongea Mangungu atakisikia. Try again atakisikia. Watu wachie Simba yetu, natoa siku 7. Siku 7 waiachie Simba. Kwani kuna biashara nyingi za kufanya Mangungu? Try again, kuna mambo mengi ya kufanya. Tumekuweka kwa katiba na sisi tutakutoa kwa nguvu.
Kwa hiyo wanachama mko tayari kuwatoa viongozi hao?
Yep, mimi nimesimama hapa, kuna baadhi ya watu nyuma wapo, ni maana kwamba mimi ninaongea hapa, tuwezi kuongea watu zaidi ya 200. Ninaongea mimi kama Sam Simba. Ninaomba Mangungu, mzee wangu try again, muiachie Simba, zipo kazi nyingi sana za kufanya mjini hapa. Hatuhitaji siasa hapo Simba. Tunahitaji utendaji kazi ambao una uweredi. Hayo mambo mnayoyafanya hapo sisi hatuyaelewi. Kila Mtanzania yoyote ambaye anaipenda Simba anahitaji Simba ifike mbali kwenye nchi ya ahadi. Hayafanikiwi. Hatuna kikombe. Kipo kikombe cha dhuluma tumekichukua Tanga. Hivi nafikiri Tanga tumechukua kombe sisi? Hatukuwa, hatuna sababu ya kuchukua ile kombe. Niulize kwa sababu gani?
Kwa nini?
Hatukushinda gemu hata moja. Tulistahili kutolewa mechi na Singida mapema tu. Lakini kwa maelekezo. Mpira wetu sisi bwana ni wa maelekezo. Na hata hivi ninavyokuambia, tunashindwa kufanya kitu kwa sababu uwezo wetu umeishia pale. Lakini sisi tuko pamoja na Simba, hatuwezi kuiacha Simba. Klabu yetu tunaipenda. Tunawataka viongozi wayafanye yale ambayo walituahidi kwenye uchaguzi. So uchaguzi wa kuleta tu story za kutuletea Manzoki kwenda Misri kutuletea Mayele, hivi ni vitu ambavyo sisi sasa hivi tumebadilika. So mashabiki wale wa kijingajinga tunafahamu mambo mengi ndani kabisa ya Simba Sports Club. Na leo hii nimeona press ya mwenyekiti wangu wa mkoa akiongea kwa masikitiko makubwa, naye vile vile akililia uongozi. Mwenyekiti wangu mimi wa mkoa wa Dar es Salaam analalamika kupitia uongozi wa Simba, kupitia wachezaji ambao wanacheza chini ya kiwango, akiomba management isiende tena na Inonga Baka Pelani kwa sababu ya matukio yake anayofanya. Mimi ni nani nisiongee kupitia Simba yangu, nisipambanie Simba yangu? Mimi siogopi kitu.
Tofauti wa Simba ya hii leo, Simba wa msimu uliomalizika na Simba Giant wa miaka 4 iliyopita wakati alikuwa ukichukua ubingwa, utofauti ni upi? Unauona uongozi ama wachezaji ndo kama hawajitumi na kuonesha kile ambacho anachokistahili kukifanya wakiwa uwanjani?
Kitu chochote kwenye klabu au labda kwenye familia kinafanywa na baba na mama. Tunaiongelea uongozi, management inashindwa ku play part yake. Usajili umefika, mwekezaji anasema ametoa B3 kwenye swala la usajili. Usajili wa B3, tujaribu tu kufanya tathmini haraka haraka. Wenzangu nyinyi wote mathematics kidogo yapo vizuri. Tufanye tu haraka haraka. Mchezaji Pajobe amekuja kufanya pressing ya nani? Ya Baleke na Fili. Kati ya Jobe na Fredi. Wale wachezaji hivi kwa haraka, hata mtu asiyofahamu mpira wanaweza wakakliki kwa wale watu ambao wameondoka? Jibu ni kwamba hakuna. Kwa hiyo sisi tukiendelea kufikiria au kujaribu kutathmini vitu ambavyo sivyo, tunaomba tu uongozi uondoke, kwa sababu ili Simba iweze kufanikiwa tuione kwamba imecheza katika kiwango na imecheza vizuri, ni makombe ndio kipimo cha kwanza. Hakuna kitu ambacho unaweza kusema timu imefaulu au timu imefeli kwa sababu ya makombe na kufaulu katika asilimia kubwa. Simba imepoteza vikombe vyote. Hatuna kikombe zaidi ya kombe la jamii. Kwa hiyo mimi ninachoomba, Simba imefeli miaka yote hii mitatu. Msimu wa kwanza tunanyang'anywa. Tukajua hii ni competition, hii ni ligi, ligi ni marathon. Tunaweza kaa sisi tumezidiwa sehemu ndogo, wenzetu wamechukua kombe. Tunakwenda kujiuliza. Msimu wa pili tunakwenda kufeli. Msimu wa tatu tunakwenda kufeli. Sababu ni nini? Leta wachezaji ambao tunajua wanaweza kucompete.
Na timu nyingine tunasema kabisa kwamba mpira unakwenda na bahati, lakini huwezi kutuletea wachezaji ambao uwezo wao ni mdogo. Sawa, unamtoa mchezaji ambaye tunajua kwamba mpaka leo hakuna mchezaji wa Simba aliyofikia goli za Baleke. Msimu mzima ndani ya miezi 6 hakuna mchezaji anayofikia namba ya Baleke. Unatuletea wachezaji gani? Unauza bunduki, unanunua lungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa uchungu, kama mwana Simba, kama shabiki wa Simba, waandishi wa habari nyinyi hakuna mtu asionijua. Ninawapa siku 7, narudia tena, uongozi wangu waachie Simba. Na kuwapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, waachie Simba. Situmii nguvu, simhakikishii, simtishii mtu. Natumia lugha laini. Naomba waiache Simba. Siku 7 waende kujitathmini, waiachie Simba.
Samu, tukitoka huko zimekuwa na utani wa hapa na pale. Miongoni mwa kauli ambazo amezizungumzia Ally Kamwe ni ya kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda ni pengine labda Simba anatafutiwa namna ya kutafuta makombe ya kuchukua. Tunaona kombe la Muungano, baadaye wanacheza saa 2:15 katika uwanja wa Amani. Pengine labda unaiona hii ndo labda ndo Simba ya kwenda kurekebisha kile ambacho amekikosa katika Tanzania bara, basi waende visiwani wakaende kuchukua hata ile kombe la Mapinduzi. Lihali tunafahamu Azam FC naye pia yupo kule ambaye ana upinzani mkubwa sana na mnyama Simba.
Ally Kamwe yeye anaongea kishabiki. Yule anaongea kishabiki kama msemaji, lakini enzi na enzi kombe la Muungano lilikuwepo. Kwa hiyo ni lazima tuenzi haya mambo yaliyokuwepo. Ukitaka kuongea fact ya mpira lazima nisimame kwenye fact. Siwezi kumfuata Ally Kamwe kitu anachoongea yeye, anaongea kama idara ya habari ya upinzani, anaongea kwa kuvutia klabu yake, lakini kwenye uhalisia hili kombe lilikuwepo. Na wao labda kama watashindwa kwenda Mapinduzi au labda watakwenda kwa sababu zao za msingi ititokee, lakini lazima niheshimu mamlaka zilizopo kwamba Simba na haki ya kwenda kushiriki kombe la Muungano, kwa sababu sisi ni nchi ambayo ina muungano wa Zanzibar na bara. Huwezi kusema kwamba kuna kombe lolote linaanzishwa Zanzibar, Simba Sports Club akaenda kushindwa kwenda kushiriki. Hilo ni kosa, kwa sababu wote wanatumia kanuni zile zile. Nchi yetu inaongozwa na viongozi wetu bora wale wale. Kwa hiyo ni lazima tunashirikiana kwenye sehemu zozote zile, ziwe za kimichezo, ziwe za kisiasa, iwe ni kiuchumi na kijamii. Hivyo mimi kusema kweli Ally Kamwe kwa hapo namkataa.
Unaiona Simba ikifanya vizuri katika michuano hiyo ya Muungano
Yaani siwezi kusema kwamba inaweza kwenda kufanya vizuri au la. Aidha watamchezesha nani, anaweza kwenda kubadilisha kikosi gani.
kwa kikosi walichokuwa nacho?
Sisi hatuwezi kufanya rotation baba. Tulifanya rotation Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi. Miquissone alikuwa anakwenda kuclick, lakini mwisho wa siku kuja huku Miquissone anatoka kwenye mbao. Kwa hiyo mchezaji ambaye anakwenda kufanya vizuri sio tu umtoe huko na kumleta hapa, pia anaweza akatolewa huko akaja hapa akafeli. Kwa hiyo kinachohitajika ni mchezaji awe na consistency ya kucheza mara kwa mara na kukupa kile kitu ambacho anahitaji. Wewe umemuona Hussein Kazi juzi anatoa boko na tulimuona kabisa Hussein Kazi tukasema ni dogo ambaye anakuja kuwa challenge masinia wakubwa. Na yeye atakuja kutupa tukamwamini aje acheze vizuri mbeleni kwenye klabu yetu ya Simba Sports Club. Lakini alikuwa anashindwa kumkaba Aziz Ki kwa discipline. Lakini yote kwa yote mchezo wa miguu ni lazima ufanye makosa na kuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo mimi naomba kocha wangu au labda benchi la ufundi wajaribu kutengeneza rotation ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao wanaweza kuja kutupa vitu vizuri kuliko ni wale tunaoamini wakina Saido. Kuna mtu kama mtu anaitwa Charabi Chisambi. Chasambi ni mchezaji ambaye ana energy nzuri ya kuweza kumzidi Saido. Lakini Saido kinachomfavor labda ni experience na uzoefu, kwa sababu ameshacheza mazingira tofauti tofauti. Lakini ukienda kwa compete wale energy, dogo ana energy nzuri sana kumzidi Saido. Lakini mwisho wa siku ni lazima wachezaji wapewe nafasi wale wachanga. Balua tumemtoa kule prison kwa sababu gani sasa? Pale amekuja kuangalia nini? Kaja kuangalia magorofa mjini hapa. Apewe nafasi. Viongozi lazima walalamike, wamwambie yule kocha. Sababu kocha analalamika kwamba wachezaji hawashiki maelekezo yale anayotoa. Umri nao pia ni chachu. Saido akili yake inatamani kufanya kitu, mwili unakataa, maskini ya Mungu. Lakini tuna wachezaji, Karabaka ametupa kitu Zanzibar. Amecheza mechi gani ndugu mwandishi kama leo toka acheze Zanzibar? Kwa ni jambo la kutusikiliza sisi kama wana Simba, tusipopaza sauti zetu kujaribu kuongea. Hii ndio fursa yangu mimi ya kuongea na media, najua ujumbe utafika. Naipambania Simba yangu. Kuna watu wananiita mamluki, lakini Mwenyezi Mungu Subhana ndo anajua kama mimi ni nani. Mbele ya hii media naongea kwamba mimi ni shabiki wa Simba, naipenda Simba kwa asilimia zote.
Vipi labda kwa kitendo ambacho anachokifanya kocha Benchika kila mchezo, kila nyakati na kila saa anamshikilia Saido Ntibazonkiza mpaka dakika za mwisho. Watu wengine wanasema Simba ni muda sasa sahihi wa kocha Benchika kuamua kufanya maamuzi magumu. Benchika Na Saido Ntibazonkiza, kuna nini hapa?
Ndio maana nasemaje, kabla sijajibu swali lako nirudi kidogo nyuma kwenye kocha wetu Robertinho. Robertinho alikuja na mikakati yake. Alikuja na mikakati yake kwenye kuitaka kuitengeneza Simba Sports Club. Mechi ya Simba na Mbeya City, Robertinho akalimuona kabisa Chama hayupo kwenye fomu. Kuna mtu ambaye anaweza nikamuingiza pale akaenda kunibadilishia matokeo. Wachezaji ni binadamu, anaweza akalala tofauti na vile unavyomjua wewe. Robertinho akafanya sababu ya kumtoa ambaye Chama alitoa assist ile mechi. Muda huo dakika 35 kipindi cha kwanza akamtoa Chama. Watu walitukana sana, watu waliongea sana. Baada ya pale management, kocha akakaa na management akaambia, wewe, hawa mashabiki wanamhitaji Chama, Chama ndo roho yao, nenda nao kama wanavyotaka. Chama yeye ndo alikuja kutufelisha mechi ya Morocco, tunacheza na Wydad. Kocha alimuona kabisa Chama alikuwa hana uwezo wa kwenda kuamua ile mechi. Alipogeuka nyuma kukumbuka ile mechi ya Mbeya City, akaona acha niende naye. Kwa sababu watu wanampenda Chama kuliko kupitiliza, yani hata siku awe vibaya wao wanamchangilia. Kwa hiyo ninarudi kwenye swali lako. Kocha asiende na matakwa ya management, aende na CV yake na profile yake inavyomruhusu. Nimefurahi juzi nimemsikia sasa sijui hili either liko official au la. Mwekezaji anasema kwamba atakuwa pamoja na kocha kwenye kuleta wachezaji. Mimi nampongeza sana mwekezaji kama atafanya kama aliloliongea, kwa sababu engo ya upigaji pesa inakuja kwenye sehemu ya usajili. Ninamwombea Mwenyezi Mungu hili aliloliongea aende akalitende kweli. Kama atafanya usajili kulingana na kocha mahitaji atakuwa anayetaka, kwamba namhitaji mchezaji fulani aje kwenye position fulani ili aje kuipa Simba matokeo mazuri. Hatuna mtu wa kuweza kumlaumu baada ya pre-season kuisha. Benchika atatupisha endapo atafeli kwa yale ambayo yeye alipewa uhuru wa kusajili. Sasa hivi unamlaumu Benchika kwa lipi? Ana sehemu ya kujilindia, ana room ya kuweza kudance na kulinga, kwa sababu hii mizigo yote alikuta Simba.
Lakini kina Mangungu walisema hela haijatoka usajili.
Anatudhibitishaje? Ndio maana anasemaje, haya matusi yote uongozi unashindwa kukaa na kutoka front na kuongea na sisi. Tunajua wa mashabiki, uongozi, wanachama mnaumia, lakini tuendelee kuvumiliana. Kuna moja, mbili, tatu tunakwenda kufanyia kazi. Ndio maana ya uongozi. Watu wanatukana zaidi ya miaka mitatu, hakuna kiongozi yeyote, wote wanaongelea uchochoroni. Toka, omba plesi, ongea, watu wanaumia. Mbona ikitokea misiba peji ina posti inaongea, tunaomba radhi, tunatoa pongezi, kuna moja, mbili, tatu. Ndio inavyotakiwa kama kiongozi. Kiongozi wewe ni kama dustbin, shimo la taka, kila kitu utapewa. Timu ikishinda ni ya kwetu wote, timu ikifungwa ni ya kwako. Ndio maana ya uongozi. Uongozi sio kila saa wewe utapewa maua, utatukanwa, utabezwa, hivyo vyote. Hawa mitume, Mtume Muhammad na Yesu Kristo ni mitume ambayo ndio baadhi ya maumini tunaenda kuwaamini, lakini wote kuna baadhi watu walikwenda kuwafedheha. Yesu Kristo alitemewa mate kwamba wewe sio Muhammad mwenyewe, watu walifanya zambi kutaka kumbeza. Hivi vyote lazima unapotaka kutengeneza kitu cha kweli lazima ujue utapita kwenye nyakati tofauti. Huyu atakutukana, huyu lakini unasimama kama kiongozi. Mimi naipambania Simba katika nyakati zote. Toka nje, ongea. Uongozi mimi nawaomba wavumilie kwa hizi siku sita kuanzia leo, watu waachie Simba yetu.
Bwana, kumekuwa na taarifa ambazo nyingi zinatambaa katika mitandao ya kijamii, hususan wengine wanakuambia mwanadada Barbara Gonzalez pengine huenda akarejea kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Unadhani akirudi anaweza kwenda kuachieve kile kilichokuwepo ndani ya misimu minne katika utawala wake ule ule akiongozwa na Try Again pamoja na Mangungu, ama wanabidi waachie wasafishe kabisa, alafu mwanadada akirudi basi aweze kufanya vitu ambavyo ni bora zaidi ya vile vya misimu minne iliyopita?
Yaani ukitaka kubadilisha bench au management utoe yote, kwa sababu vitu alivyovifanya Barbara kila Mtanzania alikuwa anavijua. Kipindi kile tunasema kwamba Yanga nayo ilikuwa haiko vizuri. Akija sasa Yanga sasa hivi iko vizuri ndani, uongozi, mashabiki. Yani blaza, sitaki kuongea sana Yanga, acha niongelee Simba kwa sababu hii ni press, nataka niongelee Simba kwa sababu mimi najua Babla anakuja lakini sio official. Kama atakuja ni jambo zuri. Uongozi wake kila mtu alishuhudia yule mama alikuja kufanya nini Simba. Tena sasa hivi anakuja upande wa pili, wenzetu wapo vizuri. Sasa ndio inatakiwa aje afanye kazi. Apambane na figisu figisu za ndani na nje. Ndio maana ya kuwa kiongozi bora. Mimi nitashukuru endapo yule mama atarudi, kwa sababu kuna vitu alivifanya Simba na kila mwana Simba anajua yule mama alifanya vitu gani. Kwa hiyo mimi nitafurahi endapo kutafanywa rotation ya uongozi, uondoke uje mwingine, na ndo kitu ambacho wana Simba, mwana Simba yoyote ambaye ukimfuata sasa hivi. Kuna huyu GB huyu GB unamuona hivi, nimepigana naye mimi ndani ya media, tulikuwa tunafanya interview moja nani hapo Kinondoni, nilipigana naye. Namueleza kabisa uongozi hatuna. Alilishika blaza tukapigishana pale nini, wewe unaongeleaje habari za Simba kwenye media? Nikaambia mimi ndo sehemu yangu hii ya kufikisha ujumbe. Leo hii iko wapi GB? Si huyu hapa amenifuata mimi. Kwa hiki ninachokiongea, kuna baadhi ya watu watanielewa, kuna baadhi ya watu wataniona mimi sifai. Lakini lengo langu mimi ni kuipambania Simba yangu. Siwezi kukutana na Mangungu, siwezi kukutana mimi na Mo. Kwa hiyo mimi hapa nasema hivi, uwezekano wa Simba kubadilika upo, hatujachelewa. Ninaomba uongozi wa Simba, nimewapa siku 7. Siku ya leo imeondoka, bado siku 6, waachie Simba. Yanga, mashabiki wa Simba wa Yanga walikwenda kuvamia kipindi cha uongozi wa Mchunga, walitaka kuchoma nyumba moto. Isifikie huko, hatuhitaji kufikia huko. Zipo taasisi nyingi za kwenda kuongoza, sio Simba peke yake. Nenda Mangungu kafanye biashara nyingine, sio Simba. Simba ina watu zaidi ya milioni 35 mpaka 40 wana mapenzi, watu wanakufa kwa sababu ya Simba. Wewe ni nani? Achia Simba tena again, achia Simba Mangungu ndani ya siku 6. Leo ni siku ya Jumatano, bado siku 6. Siongei utani, naomba lakini waachie kwa amani. Mimi sitaki vurugu ifikie hatua kama GB, mimi sipo huko. Ninaomba waiachie Simba.
Kabla sijataka kwenda mbali, naomba likiwezekana likiwa la mwisho ama kabla halijawa la mwisho. Wakati kipindi ambacho GB64 anakamatwa, kwa kweli ulikuwa unajisikiaje akiwa kama ni mtu wako wa karibu sana?
GB 64 alikosea. Alikosea. Huwezi kutumia lugha kama ile kwamba tunakwenda kwenye mechi ya dabi na ole wao viongozi, tukipoteza ile mechi viongozi hakuna mtu atakayetoka pale, ni kipigo. Hatuwezi kufikia huko. Na yeye amejitathmini kama binadamu, kaka yangu amekosea na ameomba msamaha, na sehemu aliyowekwa ilikuwa ni sehemu ya usalama, kwa sababu leo hii unaweza ukatangaza vita na viongozi kwenda kuwapiga. Ujue kuna watu wanawapenda Mangungu, wanampenda Try Again. Ukashangaa nao wale wanakuja kuataki kwako wewe pasipo kujua. Kwa hiyo jeshi la polisi walifanya vizuri kuokoa maisha ya GB, kumweka sehemu salama, na wakamwambia tunakuhifadhi hapa, baada ya dabi utatoka. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa swali lako mimi najibu kabisa kwamba kaka yangu GB alikosea, na yeye mwenyewe kama binadamu amekosea, na ndio maana pale walimtenga, na leo alikwenda kuandika barua, amerudi tale, wamempokea. Kwa hiyo mwisho wa siku binadamu anapofanya kosa akikiri, akitambua makosa yake, sisi ni binadamu, kwa nini usimsamehe binadamu mwenzako? Tunamuomba Allah atusamehe sisi makosa tunayofanya. Kwa nini usifungue moyo kumsamehe binadamu mwenzako?
Lakini kwa kile alichokizungumzia kwa upande wa Simba alikuwa yuko sawa.
Alikuwa yuko fact. Uzuri ni kwamba Simba au viongozi hawahitaji kuongelewa. Ukiongea Simba unatakiwa uongee kwa kauli laini. Usiongee kauli za kwenda kumtishia mtu maisha. Hapo unakuwa umekosea. Ongea lugha ya kuweza kumshauri. Tunaomba utuachie Simba yetu. Mimi nimetoa siku 7. Ninaweza nikatumia njia nikaenda polisi, nenda mahakamani, si ndivyo? Nikafungua kesi kwa njia ambayo ni rahisi, sio ya vita. Kumtangazia mtu wewe nitakuja kukua, hiyo ni kesi mpya ambayo unataka kuifanya. Tumia lugha sahihi kwamba tunampa notification kwamba nani, tunampa ina maana maelekezo. Fanya hiki, fanya hiki, nyinyi kama binadamu mwachie hizo ofisi. Akienda kinyume, sisi tunafanya taratibu ambazo tunajua sisi tuna wanasheria wengi kuwatoa pale. Tuliwaweka, lakini tunaweza tukawatoa.
Lakini sheria inasema mpaka
Tunawatoa wale blaza. Mimi nakwambia tunawatoa wale. Na hii ni kutengeneza amani, sio fujo. Hii nchi yetu ya amani. Tunataka tutengeneze amani. Light ingelikuwa ndo hivyo. Nafikiri wote nyinyi mnafahamu. Yanga wanakula goli 5 hapo. Ilikuwa ni 2012. Walichotaka kukifanya kwa Mchunga ni vurugu. Nani anayekubali maumivu?
Nani anakubali maumivu? Hakuna kiumbe chochote. Kila mtu anataka amani, furaha. Furaha ya shabiki wa Simba na Yanga ni matokeo ya klabu yake. Okay, hakuna klabu isiyofungwa, hakuna timu ambayo inakosa makombe. Kosa makombe na timu yako ione na performance nzuri, wachezaji wako kwenye kiwango cha bora ambacho wao wanakupa kwamba anyway, mpira tumefungwa. Mpira una matokeo matatu. Lakini Simba haimpi mtu furaha. Nilianza kuwaambia mashabiki wa Simba, mechi ya Simba na Coast tunashinda goli 3. Hafu ya kwanza mchezaji wa Coast anapewa red card. Simba wanashindwa kwenda kwa place Coast kupata idadi kubwa ya magoli. Mimi nikalia sana pale Uhuru. Simba hawachezi vizuri, wachezaji hawana furaha. Kuna vitu ndani vinawatafuna. Watu walinitukana sana. Haya mambo sasa leo hii yanajitokeza. Sisi tunaonekana mamluki. Mimi hamna hata kiongozi wa Yanga mimi ambaye labda ananifahamu. Labda mashabiki. Sababu sisi ni mashabiki wote wa football. Tunaenda Simba, tunaenda Yanga. Mimi najichanganya kwenye mechi nyingi. Lakini mwisho wa siku lazima tuongee ukweli. Tunaumia na hii Simba. Hii Simba sio ya kwako Mangungu, sio ya kwako wewe Try Again. Mangungu tumekuweka sisi. Try Again ndio umewekwa na huyo mwekezaji. Lakini wewe pia sisi hautufai. Kuna mambo mengi ya kwenda kufanya brother. Kwa hiyo mimi naomba wana Simba, mimi ni shabiki wa Simba, kwa yoyote ambaye ananifikiria kwamba labda niko tofauti, aachane na hicho kitu. Mimi nataka nipambanie Simba, tuhakikishe Simba inakaa kwenye mstari. Haya mambo wanayotufanyia kwenye kipindi cha usajili, kuongeza sifuri mbele, yawe ni mwisho.
Bwana Sam, tukimaliza na ili hapa, unaiona Simba kutetea ubingwa msimu huu?
Ndio. Hilo swala nilianza kuliongelea siku Yanga anacheza na EF. Yanga anacheza na EF. Nikasema Simba ubingwa kwisha habari yake. Mwisho wa siku ni lazima tukubali. Sio EF hii, EF ile. Niliiona kabisa Simba haina uwezo wa kwenda kutetea. Unaenda kushindana na nani? Yanga huyo hapa anatupiga ndani nje. Ni miaka mingi sana, sikumbuki ilikuwa ni miaka gani Yanga kutufunga raundi ya kwanza na ya pili. Ilikuwa ni muda mrefu sana, hawajawahi kutufunga hicho kitu. Wanakuja kutufunga kipumbavu kipumbavu kama hivi, ni kwa sababu tulikuwa hatujajiandaa na pia kuitengeneza timu yetu. Bado tuna muda mzuri. Mimi nachoomba uongozi waiache Simba. Kuna shida, kuna nchi nyingi sana za kufanya mjini. Wanang'ang'ania Simba, tumewaweka sisi kwa katiba. Na pia wanaweza kuondoka kwa njia yoyote.
Nikikupa nafasi labda nikikukutanisha na Try Again pamoja na Mangungu ukakaa nao chini na mezani, unaweza ukawashauri vitu gani haswa ili kuweza kuhakikisha Simba msimu ujao inakuwa iko vizuri na inakuwa Simba hatari kutetea yale mataji yake manne waliyokwisha kuyapoteza hapo nyuma?
Yule ni kiongozi wa Simba, sio kiongozi wangu mimi. Atoke public, aongelee Simba tatizo ni nini. Ukisema akae na mimi bado atakuwa ni muongo, mnafiki. Atoke plesi kama hivi. Jamani wana Simba, najua mnaumia kwa haya matokeo. Mbona Ahmed anatoka? Tukifungwa Ahmed anatoka. Najua wana Simba mmeumizwa na haya matokeo, lakini anatutia moyo. Sasa wewe viongozi wametulia, watu wanakufa, wanaumia. Toka place jamani. Sawa, kuna mistake tumefanya 1 2 3. Kinachohitajika tuendelee kushikana, Simba ni ya kwetu. Tutoke hapa twende sehemu nyingine, na hakika mwakani tutaenda kujirekebisha sehemu ambayo tulikosea. Mbona Yanga wao miaka 4 walifeli, lakini walifeli na timu nzuri. Yanga miaka yote 4 hakuna msimu Yanga alioshika nafasi ya tatu. Sisi tunakwenda kushika nafasi ya tatu. Kama kuna mtu anabishana na mimi, hii klipu hifadhi.
Simba msimu anamaliza nafasi ya tatu.
Tunaenda kushika nafasi ya tatu.
Kwa kimataifa msimu ujao Simba hayupo.
Mimi siwezi kujua sasa utaratibu huko CAF. Mimi nasema hivi, Simba anakwenda kushika nafasi ya tatu. Yanga mbovu ile miaka 4 mfululizo ya Zahera hajawahi kushika Yanga nafasi ya tatu, na tulishindwa kumfunga Yanga. Simba ya moto kweli kweli. Tumeshindwa kuwafunga Yanga. Tunapata sare pale. Simba ilikuwa on fire kweli kweli. Kwa kuna mambo ndani ya viongozi wa Simba wanatufanyia mambo ya ajabu. Tunalia sisi kama mashabiki. Yanga ya bakuli ile tunashindwa kuifunga. Tuna Kagere, tuna Mugalu, tuna Chama. Baba, tuna. Kwa haya ni mambo ya kufikirisha. Wanasimba wenzangu tupaze sauti. Wanasimba wenzangu tulie na Simba yetu. Mimi sio mamluki. Naomba watu ambao wananifikiria hivyo wanitoe kwenye hilo kundi.
Mimi ni mwana Simba. Huyu GB niliwahi kupigana naye na nasema mara ya pili. Nilipigana naye kwenye media moja hapo Kinondoni. Mimi nilikuwa naongea hili ananiambia wewe usiongee hivyo, wewe mnafiki unapewa hela. Nikamwambia mimi brother sipewi hela. GB huyu hapa amekuja kwangu. Anaonekana naye mamluki. Kwa sababu mmeshikilia kitu ambacho hakieleweki. Nimeiona post ya dadangu Egg Simba. Ameposti kwamba uvumilivu hula mbivu, lakini tunashangaa mpaka sasa hivi sisi tunakula maumivu. Mzalamu anaongea kile kile. Kwa hiyo wale ni manguli ambao mimi hata siwafikii kwa ustaa ndani ya Simba. Mimi ni nani nisiongee hiki kitu kikaenda kuwagusa wana Simba? Wewe ukiona unanikataa mimi basi wewe huitaki Simba. Tushikane tuwe kitu kimoja. Pale leo hata tukisema tuwatoe wachezaji wote Simba, viongozi wabaki wale wale, shughuli ni ile ile baba. Shehe mpya, kanzu ni ile ile.
Bwana Sam, shukrani sana.
Asante brother.